Msanii wa filamu na mfanyabiashara Nana Dolls ameweka wazi kuwa amekutana na mpenzi wake, amini kwamba boyfriend wake ambaye yupo naye kwenye mahusiano sasa hivi, kwa mara ya kwanza walikutana msikitini akiwa anakwenda kuswali. Umeelewa? Sasa unajua watu wengi wamekuwa wakijaribu kumzungumzia sana vibaya Nana Dolls kwamba ni mwanamke ambaye anadanga, ana wanaume wengi na vitu kama hizo. Na juzi kati kulikuwa kuna video ambayo ilikuwa na trend kwenye mitandao ya kijamii ikimuonyesha Nana Dolls akijaribu kuambia mashabiki wake ambao wanamwambia kwamba yeye anadanga, akajaribu kuambia kwamba na wao pia wafanye kama jinsi ambacho anakifanya wao, wafikie level ya maisha ambayo yeye anaishi. Umeelewa? Sasa Nana Dolls amekuja amesema kwamba boyfriend wake ambaye yupo naye sasa hivi ni alikutana naye maeneo ya msikitini baada ya kumaliza swala ya Ijumaa. Of course ilikuwa ni siku ya Ijumaa, wakati anatoka ndipo akakutana na huyo mwanaume, si ndivyo? Lakini pia maneno yamekuwa ni mengi, ni mara baada ya Nana Dolls kuzawadiwa gari bana na huyo mpenzi wake. Watu wamezidi kuzungumza kwamba anadanga ndio maana amezawadiwa hiyo gari, lakini ndo akaja kusema kwamba gari ambayo kapewa na mpenzi wake, amini kwamba boyfriend wake huyo ambaye alikuwa amekutana naye kwa mara ya kwanza maeneo ya msikitini. Nitakuwekea video hapa ambayo inamuonyesha Nana mwenyewe akiwa anazungumza scenario jinsi alivyokutana naye mpaka ilivyopelekea kupewa zawadi aina ya gari ya Range. Sasa watu walikuwa wakimwattack sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia ameelezea namna gani ni vitu gani huwa anavifanya kwa wanaume mpaka kumpa zawadi kubwa za magari, nyumba na vitu kama hizo. Kwa mujibu wake amesema hakuna kikubwa ambacho anakifanya zaidi ya kwamba ni upendo. So tutawekea video hapo uweze kuitazama alafu msikilize vizuri. Hii ni Bongo Box 24/7 Sharks.
Umesema kwamba wewe kwenye mahusiano yako una wiki mbili tu. Nini kikubwa ambacho umekifanya mpaka mtu kumshawishi aweze kuzadia gari?
Sina nilichokifanya. Yaani sina nilichokifanya. Ni mtu tu amenitafuta, tumekutana sehemu kwenye, tulikutana msikitini. Wallahi, nimekutana na boyfriend wangu msikitini. Ilikuwa Ijumaa, nimetoka kuswali, nimetoka nje naondoka, na yeye anatoka akaniita Nana. Akasema leo umevaa hijab, wewe ni Nasma leo. Nasma, mambo poa mzima. Naomba nikununulie mandi.
Mandi.
Nikamwambia sawa. Kwa hiyo tukaingia sehemu tukakaa tukala mandi, ndo akaniambia bwana ujue tena alinianzia mbali. Ujue yani mimi bwana yani nakuonaga onaga huko mtandaoni mzima nini, kumbe una swali. Nikamwambia na swali. Ah, sawa. Basi akaniambia bwana mimi tena siwe muongo. Nimefurahi kweli nimekuona hapa kwa sababu mimi huwaga nakupendaga sana. Una mahusiano? Nikamwambia niko single as a dollar.
Single.
Nikamwambia niko single, sina mahusiano yoyote. Kwanza nimeumizwa na mapenzi na wanaume siwataki hata siwapendi. Akaniambia sasa relax, mimi nakupenda sana. Kwa hiyo hapo tukaanza kuongea ongea hivi, tunaongea tunajaribu kujuana, unaitwa nani, unakaa wapi, unaishi wapi. Wiki ya kwanza, wiki ya pili, juzi I think juzi akaniambia ujue mimi wewe mwanamke nakupenda sana sana, alafu wewe uko tofauti sana na mitandaoni. Mitandaoni na maisha yako halisi ni vitu viwili tofauti. Nikamwambia ah, kweli eh. Akaniambia nitakupa zawadi kukuonyesha ni kiasi gani nakupenda. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo akaja kuniletea gari.
Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.